Mambo ni aje, mambo vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa napenda kukusogezea issues za trendi huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Tuko hapa na Harmonize na Kajala bana. Kwa mara nyingine tena Harmonize bana kamweka mpenzi wake kwenye bango, kalipia bango jingine kumweka mpenzi wake bana. Likumbukwe ile bango la kwanza bana bado lipo mpaka mwezi wa 12, lakini hili jingine bana kaamua kumsurprise mpenzi wake kwa kumweka tena kwenye bango bana. Harmonize bana, Mange Kimambi ametusogezea kwamba amesema kwamba Harmonize kalipia bango jingine kumwishi Kajala Masanja siku ya birthday yake bana. Kajala kawekwa tena kwenye billboard na Harmonize. Ikumbukwe kuwa lile bango la kwanza bado lipo, ili ni jingine, kwa hiyo yapo mawili bana. Ikumbukwe siku ya leo Kajala Masanja bana anatimiza miaka 39. Miaka 39 bana. Harmonize amemweka tena kwenye bango jingine ambapo tukaona tukusogezee moja ya bango hilo bana na video ya
Happy birthday to you, mommy. Happy birthday to you.
Usianze kulia sasa.
Happy birthday to you.
Ya bango hiyo ambalo ni hii hapa, tazama vizuri bana, Kajala Masanja. Hii ni picha iliyowekwa kwenye bango hilo ni picha aliyopigwa kwenye engagement yake na Harmonize kipindi anavalishwa pete bana, ndo picha hiyo ilipigwa, ndo imewekwa kwenye bango. Lakini wadau mbalimbali na wenyewe walikuja wakaanza kuweka komenti zao, wakazungumza ya kwao. Kama huyu hapa alikuja akasema ya kwamba huyu alikuja akasema happy birthday mama lao. Happy birthday mama lao. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba huyu Kajala ana miaka 45 bana. We, huyu Kajala ana miaka 45. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba kiki tu ndo anachokijua kwa sasa. Kiki tu ndo anachokijua kwa sasa. Lakini huyu alikuja akaweka emoji za kulia akasema Harmonize ndo kilichobakia kwako kuimba kushnehi. Hamo ndo kilichobakia kwako kuimba kushnehi. Lakini huu ni uchafuzi wa mazingira. Huu ni uchafuzi wa mazingira bana. Bango hilo lipo Mnazi Mmoja pale. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba na mmoja aweke mbinguni, jingine aliweke mbinguni. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba utakuta hata bango la Paula liliwekwa na baba mlezi. Utakuta hata bango la Paula bana liliwekwa na bango na baba mlezi, kwa sababu na lenyewe lilikuwa mitaa hii. Lakini huyu hapa alikuja akasema wazo la zama kinafanya kazi, hakuna ubunifu mwingine. Wazo la zama, yani wazo la zamani bana linafanya kazi, hakuna ubunifu mwingine. Lakini huyu hapa alikuja alisema ya kwamba yani huyu Korosho hajawahi pata demu wa kumpa papuchi akiwa mdogo, ndo maana amemganda na hili papuchi la kizee, mpaka anaweka mabango ya bibi wa watu huko mtaani. Tafuta mtoto mbichi wewe. Harmonize bana, hujawahi kupata mrembo mtoto ambaye amekuwahi kukupa papuchi ukiwa kijana, mpaka unaweka mabango ya bibi kizee huko mtaani. Lakini huyu hapa alikuja akaweka emoji za kulia, lakini akaanza kwa kusema kwamba Harmonize, Harmonize, Harmonize au bust. Akaweka emoji ya kulia, yani unanifanya naona wanaume wangu wananichezea tu. Kisha akaweka emoji za kulia, alimuita Harmonize, Harmonize, Harmonize au bust. Akaweka emoji za kulia, yani unafanya naona wanaume wangu wananichezea tu. Lakini huyu hapa alikuja akasema kiki yao saizi imedorora kidogo. Lakini huyu hapa 39 alisema 39 tena jamani. Kwa hiyo Google wanamsingizia dada wa watu, kumbe bado mbichi. 39, eh? Kwa hiyo Google bana wanamsingizia dada wa watu Kajala Masanja, eh? Lakini huyu hapa kumbe bado mbichi. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba hawa wameacha kuchezea mabango yetu, hawa wameanza kuchezea mabango yetu, lakini bado mimi, yani siku nikiamua kumweka
Nitamweka hadi kwenye majumba ya watu. Bado yeye, yani siku akiamua kumweka atamweka hadi kwenye majumba ya watu. Lakini huyu hapa pesa za Angela kutoa nyimbo hizo. Pesa za Angela kutoa nyimbo ndo zinawekwa mabango jamani. Watu wachokozi sana, lakini huu mji wa moto sana. Lakini huu hapa, huyu hapa alikuja akasema kwamba hawa wanapoa mapema sana, hawa wanapoa mapema sana. Lakini kwa hiyo la Paula limetolewa au maana hapo ndio liliwekwa la Paula. Kwa hiyo la Paula limetolewa au ndio maana limewekwa hapo, kwa sababu na la Paula bana lilikuwa mitaa hiyo hiyo. Kwa hiyo lenyewe limetolewa bana. Amewekwa mama la mama. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba wametuchosha sana hawa, kumbe KAJALA ni mkubwa kuliko mimi nilijua katoto. Kumbe KAJALA ni mkubwa kuliko mimi nilijua katoto. Lakini hapa aliweka emoji za kulia, huyu Kilandage ni mwenda wazimu huyu, upuuzi unaofanya angetumia hizo nguvu kumsukuma Angela au Ibra wangefika level za Zuchu. Mziki umemshinda sasa hivi anafanya kiki za mapenzi na wabibi. Ka emoji za kulia, huyu Kilandage ni wenda wazimu huyu, upuuzi unaofanya angetumia hizo nguvu kumsukuma Angela na Ibra wangefika level za Zuchu. Mziki umemshinda sasa hivi anafanya kiki za mapenzi na wabibi. KAJALA bana ni bibi. HARMONIZE bango lako hilo bana. Lakini huyu hapa alikuja du, kumbe amezeeka KAJALA du. Lakini mbaya kwa sasa wameshapoa kama hakuna kinachofanyika. Mbaya sana kwa sasa, wameshapoa hakuna kama kile. Lakini wali kidogo kidogo tu. Mimi huyu hapa nitafikiria KAJALA dunia hii bana. Lakini watu wameweka komenti zao. Lakini huyu hapa miaka 45 sio 39, acheni uongo, sijapenda, toa taarifa za kweli jamani. Ninawategemea bana. Watu wanabishana na miaka bana ya mwanadada KAJALA. Watu wanasema 45, wakati yeye ana 39, sijui ana kadi za kliniki wao. 39 tu, akaweka emoji za kulia, ngoja niende kazini kwanza. 39 tu, akaweka emoji za kulia, ngoja niende kazini kwanza. Miaka 43 bana, acheni kupunguza umri. Miaka 43 bana, acheni kupunguza umri. Lakini huyu hapa, huyu utafikiria vibaya, naona anajipapatua kufanya mambo makubwa. KAJALA mwizi kaenda kuchuma pesa. Huyu atafilisika vibaya. Huyu atafilisika vibaya. Naona anajipapatua kufanya mambo makubwa. KAJALA kaenda kuchuma pesa. HARMONIZE bana, utafilisika vibaya, lakini kuna mtoto kweli hapo atapatikana tu. Kuna mtoto kweli hapo atapatikana tu. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa, Safi Online, hebu weka komenti yako hapo. Kama ni kumuishi, kama ni kubishana kama wengine wanavyofanya, lakini naomba uweke komenti yako ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa wewe ambaye unaweza kufuatilia Safi Online. Safi Online ndo habari ya mjini. Chawa.